He, una boyfriend?
Ndiyo. Sasa ulizani na mimi ni balozi wa Fanta au Mirinda?
Tusifike huko tafadhali.
Sasa ulidhani nitakaa mwenyewe nikusubiri kwa kipindi chote hicho ulichoniacha?
Najua Jessica una mtu wako na naomba awe anakupenda sana zaidi yangu. Kutokana na niliyokufanyia sioni kama nakustahili.
Nadhani tumemalizana.
Tumemalizana na sina cha kurudia kukuambia zaidi ya msamaha. Naomba unisamehe Jessica, niipate amani ya nafsi.
Frenki, nimeshakusamehe, wacha niende.
Sawa. Alafu Jessica, ukiwa na shida yoyote usiache kunitafuta tafadhali. Nitafanya kadri ya uwezo wangu kukusaidia.
Sawa, hata sasa hivi nina shida na hela, kama unazo nipe.
Sawa.
Asante. Aya Frank, kwa heri.
Kwa heri Jessica.
Hivi Frank yuko sawa kweli au ndo ashadata na msuli? Ngoja nimtafute Nyanzobe anieleze ukweli. Hello.
Halo, mambo?
Poa, uko wapi?
Sorry, naongea na nani?
Jessica hapa, uko wapi wewe?
Jessica, Jessica Yohana.
Ndiyo, uko wapi?
Nipo kantini nakula.
Naweza kukuona?
Ndiyo, njoo hii cafeteria ya diploma utanikuta.
Okay.
Hey, jamani Jessica, nimekumisi shoga yangu za siku.
Nzuri tu, sijui nyie mnaendeleaje?
Tunashukuru Mungu kwa kweli, safari tumekaribia kuimaliza.
Hongereni.
Asante za miaka.
Oh, salama tu.
Vipi, ndo umekuja kufanya prosesi za kurudi chuo?
No, nilikuja kuna mtu aliniomba nionane naye.
Aha, na chuo unarudi lini?
Mi nilishaachana na udaktari, nipo nasomea education.
Nini? Kweli ndo umegive up kiasi hicho?
Sija give up ila nimechagua njia nyingine.
Oho, yote ni maisha. La muhimu kufanikiwa tu.
Yes. Sasa shoga, kuna kitu nataka nikuulize ila usichukie.
Kitu gani hicho tena?
Nimetoka kuonana na Frank ila kama simuelewi vile.
Ehe, na wewe umenikumbusha kitu. Hivi ni kweli ulideti na Frank wakati unajua wazi ni boyfriend wa Alma?
Hayo tuyaache, nitakujibu kila kitu, nisikilize kwanza.
Sawa, nakusikiliza.
Frank yupo sawa kweli au anaumwa?
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi matendo yake tu yananishangaza. Sikutaka kuja ila aliniomba sana. Nikaona heri nije nimsikilize hayo anataka kusema, ingawa nilijiandaa kwa vita pia.
Kwani kakuitia nini?
Eti kaniita niombe msamaha.
Yaani hata sisi wenyewe hatuelewi kakumbwa na nini.
Kwa nini unasema hivyo?
Franki alianza kubadilika muda kidogo, lakini mwanzo hakututisha sababu aliacha tu matendo yake maovu na kuwa mtu safi. Ila sasa hivi kila mtu haelewi kinachoendelea, sababu ndio hivyo, anaomba kila mtu msamaha, anagawa vitu, unaweza ukamkuta yupo tu kazuba, yani hata haeleweki.
Maskini Franki.
Sasa hivi hata marafiki hana, na huko chumbani sijui kukoje, sababu unasikia anaishi mwenyewe.
Chumbani kwake kusafi tu ila ananitia huruma.
Yaani hata hatujui kakumbwa na nini. Akiombwa hela anatoa tu hadi anakosa ya kula.
Jamani, na darasani je?
Sofa hajafanya vibaya, ingawa kashuka.
Nini hiki eti?
Sijui. Haya, turudi kwenye maswali yetu. Kwa nini ulifanya hivyo?
Nitakujibu siku nyingine, ngoja niwahi gari.
Saa hizi ndo unajua kuwahi gari eh?
Nitarudi rafiki yangu na tutayaongea yote.
Sawa, ila jua ulichofanya sio kizuri.
Bye, nitakupigia nikifika.
Sina hata hiyo shida, kwani siku zote ulikuwaga unanipigiaga.
Bahati, kweli ndio umeamua kuninunia wiki yote hii?
Mi sijakununia.
Ila umefanyaje?
Nimeamua kuwa bize na biashara zangu.
Hata mimi naona biashara unazofanya siku hizi ni ngumu kweli. Au itakuwa una wateja wengi?
Nataka niende zangu prepo, nachelewa.
Naomba twende tukale.
Tukale saizi Jairus, hujala mpaka sasa hivi?
Sijala bado, sijisikii.
Alafu baada ya muda mnaanza kujiuliza vidonda vya tumbo mmetoa wapi.
Naomba basi unisindikize kula tu.
Nimekuambia ninaenda prepo.
Bahati, ina maana huna huruma na mimi kiasi hicho mpenzi wangu? Nimekukosea nini hadi ukose huruma na mimi hivi?
Okay, twende, ila ukitoka kule unanirudisha hostel.
Sawa. Tuagize nini?
Kwani nilikwambia nina njaa?
Jamani, siwezi kula mwenyewe na wewe unaniangalia tu.
Sawa, agiza chochote.
Hata bia utakunywa?
Jairus, hebu kuwa kama mtu mwenye njaa kweli.
Okay. Unajua Bahati, ngoja tu nikwambie ukweli ingawa hapa sio mahala pake.
Observe table manners. No talking while eating.
Hizo tuwaachie waliotunga, naomba unisikilize japo dakika 5. Katherina nimesoma naye high school. Nilikuwa na date na rafiki yake, lakini toka muda anatamani kuwa na mimi kimapenzi.
Ndo maana akaja kuoga kwako eh?
Hapana, wala hakuoga. Na naomba tu nikufahamishe kwamba yupo kama mwenda wazimu. Na kwa kuwa ameshakufahamu atakufanyia chochote kukukera kwa vile uko na mimi. Hata huyo rafiki yake alikuwa anampiga matukio kama hayo bila yeye kujua.
Mi sitaki matatizo na mtoto wa mtu. Kama shida ni wewe, anaweza kukuchukua.
Hivi ulishawahi kunipenda kwa dhati hata kwa sekunde kweli?
Kwa nini unauliza hivyo?
Inaonekana wewe kuniacha ni rahisi sana kwako. Sijafanya chochote na Katherina, nilikuwa tu namsaidia kwa sababu mimi ndio mtu pekee anayemfahamu hapa. Na najaribu kukueleza kwa sababu nakupenda na siko tayari kukuacha uende. Ila naona mwenzangu tayari ushafanya maamuzi.
Maamuzi gani?
Wewe hujioni uko tayari kwa lolote? Ngoja nikwambie kitu. Mimi nakupenda sana na unalijua hilo. Na Katherina sikufanya naye chochote. Na hisi yale ni makusudi yake baada ya kumkatalia kubaki kwangu nilipokuwa nakuja kukupokea. Kwa hiyo kama unataka tuachane ni sawa, lakini tafuta sababu nyingine ya kunihukumu, lakini sio hiyo ya Katherina.
Mimi sijauzika na Katarina kuja kwako. No, nimechukia. Kwa nini umenidanganya kwamba kutwa nzima umeshinda mwenyewe nyumbani?
Najua nimezingua, ndio maana nakuomba msamaha. Sio siri nimekumisi. Na misi hao mapacha wadogo walioko kifuani mwako. Na misi kila sekunde ambayo tulikuwa tunaitumia pamoja. Pia na misi hisia ya ngozi yako.
Shh, Jairus, upo hotelini.
Okay, ngoja nile. Natumai umenielewa.
Nimekuelewa ndiyo.
Tafadhali naomba uwe macho na Katherina. Kisaikolojia hayuko sawa. Hata rafiki yake kuna vitu alimfanyia hivyo hivyo.
Asa mimi atanipatia wapi?
We utaona tu, atakuja kutafuta mazoea na wewe.
Jairus, huku unakoelekea ni hostel au?
Una wasiwasi gani?
Hamna shida, hiyo njia mi siijui.
Njia zipo nyingi, la muhimu ufike sehemu salama upumzike.
Tulikubaliana unirudishe hostel lakini.
Hebu relax tafadhali, upo na boyfriend wako. Hauko na mtu baki hapa. Kitakachotokea chochote ni kwa upendo na sio ubaya.
Okay.
Tumefika.
Wapi? Mbona sipaelewi?
Wewe relax na unifuate.
Jairus, usinifanye mtoto, hapa si kwako pia.
Ndiyo, hapa ni kwangu, tumeingilia mlango wa nyuma.
Asa mi umenileta kwako kufanyaje?
Kulala.
Jairus.
Kwanza tupo nje, tusiwape watu faida. Twende tukagombanie ndani tafadhali.
Okay.
Hakuna kitu kingine zaidi ya upendo. Nimekumisi nikaona tu nikuteke. Bahati, hakuna jipya kati yetu. Kila kitu tumeshafanya. Alafu sisi ni wapenzi, hatuwezi toana damu. Nakupenda. Tafadhali, leo lala huku. Hata tukiweka mito katikati, sawa tu. Lakini usiniache peke yangu. Nakupenda sana.
Okay, ni ahidi haitotokea tena.
Siwezi kukuahidi. Kama itanigharimu kukuteka ndio uje kwangu, nitafanya tena.
Yaani bado una makosa na unaambiwa usirudie ili usamehewe, bado hutaki. Okay basi, kuliko tupange mito ni heri nikalale kwenye kochi.
Kwenye kochi? We acha zako bwana. Twende huko huko ndani, tutajua mito yenyewe iko miwili.
Aha, kumbe una lako eh.
Tafadhali Bahati, nionee huruma mimi. Nakupenda, unanitesa unajua mpenzi wangu. I miss you my love.
I miss you too.
Baba Bahati, tumepewa ruhusa leo.
Sitamani hata kwenda nyumbani.
Baba Bahati, sisi ni familia yako, tupo kwa ajili yako.
Ulimwengu utanicheka mimi.
Waache wacheke, hawajui unayopitia.
Mke wangu, hutaki kabisa kunipeleka kwa Doreen. Naweza kuokoa chochote kilicho chetu.
Mume wangu, hamna cha kuokoa.
Naweza, najua hati anaweka wapi. Pia kuna nyaraka zingine zipo kule nimeficha.
Niamini mume wangu, hamna cha kuokoa.
Usikate tamaa kiasi hicho mke wangu.
Mume wangu, kila kitu kimeuzwa, hata nyumba nayokaa imeuzwa. Niamini ninachokisema, hamna cha kuokoa.